Tayari. Tayari. Yes bwana, tuko na Aggy Miss Simba. Aggy, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh kwema?
Kabisa.
Bwana, leo mmeiteka Buguruni Simba, mna jambo lenu. Hebu tuambie, mashabiki wanatamani kusikia kipi haswa ambacho mmekilenga?
Kama unavyojua sisi huwa tunajaza uwanja, ni kawaida yetu kabisa. Lakini kama binadamu Mwenyezi Mungu ametuumbia mapungufu ya kujisahau. Sasa leo tunafanya kukumbushana wana Simba. Tukipita kama hivi tunawakumbusha watu maeneo ya Buguruni, Temeke, Ilala ndo majirani kabisa na uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni watu ambao muda wote wanaweza kufika uwanjani. So kwa leo tunazunguka maeneo haya kuwakumbusha wana Simba wenzetu kwamba Jumapili tuna jambo kubwa kwa Mkapa. Tunatakiwa tukaujaze uwanja wa Mkapa. Uwanja wa Mkapa kwa nini tukaujaze? Wakati kule de Agosto sisi tumewafunga nyumbani kwao na tumepata ushindi. Kwa hapa ni kitu kidogo. Mpira unachezwa uwanjani na mpira ni dakika 90, na uwepo wa shabiki unaanikiza na kuhamasisha mchezaji aweze kufanya vizuri. Shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunajaribu kukumbushana na kuambizana wana Simba, twende kwa Mkapa tukaujaze uwanja. Goli tatu hazijatutosha, tunataka tuongeze magoli mengi zaidi. Kwa hiyo aim ya huu mzunguko na huu mkusanyiko ni kuhamasisha wanasimba wetu Jumapili tuujaze uwanja wa Mkapa.
De Agosto ni kama vile mnatumia salamu za vitisho bwana kuwajazia full house. Hebu tuambie kile ambacho mtakwenda kukifanya siku ya Jumapili.
Kwanza kikubwa mashabiki, kazi yetu ni kushangilia. Kazi yetu ni kuhamasisha. Kazi yetu ni kufurahia. Mashabiki wa Tanzania tuko hivi. Timu ikiwa inafanya vizuri tunajaa. Timu ikiwa inafanya vibaya hatuji uwanjani. Lakini kwa the way Simba inavyofanya sasa hivi, imecheza kule imeweza kushinda. Hicho ndio kinatufanya tuende uwanjani. Pia tunatambua kwamba hauwezi kuwa ni mchezo mwepesi, ni mchezo ambao utakuwa mgumu sana kwetu. Ni mchezo ambao tunapaswa kwenda kupambana, kuzipata pointi 3 nyumbani au kushinda kuvuka kwenda hatua makundi sio kazi rahisi. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kupambana, na kupambana kwa vipi? Tunahamasisha na tunajua kwamba wachezaji wetu na benchi la ufundi wanajua nini wanapaswa kwenda kufanya uwanjani. Kwa hiyo tuna imani kwamba utakuwa mchezo mgumu, lakini kwetu sisi mashabiki kuwepo uwanjani na kuhamasisha tunaweza kupata ushindi mkubwa na tukavuka kwenda makundi kwa furaha kabisa.
Utamaduni wa kutumia kispika ni kama vile wengi walikuwa na ubeza, lakini kwenu nyie imekuwa tofauti. Hebu tuambie Aggy, kwa mara ya kwanza siku ya kutumia kispika na hii awamu nyingine tena kwenu imekuwa na tofauti kiasi gani?
Sisi ni Watanzania. Watanzania sisi tunajua mashabiki wa timu zetu wako wapi. Sehemu ambazo wanakuwa wao ndo sehemu ambazo masokoni wapi zinatembea sana vispika kuwaelimisha watu, sijui kuna kitu gani kinauzwa, vinatumika vile vispika. Kwa hiyo sisi tumejiweka kwenye nafasi ya wale ambao wanafanya hiyo kazi, kwamba na sisi Watanzania wenzetu ambao wako katika maeneo mbalimbali kama hizo wanapata habari za hivyo, spika inafikisha habari kila mahali. Kwa hiyo kile kispika sisi kinatusaidia kufikisha ujumbe, na ni utamaduni wetu wana Simba. Kama unajua haijaanza leo, tulikuwa tuna vigoma mbalimbali. King Faida anatumiaga kispika kutangaza, kuimba. Kwa hiyo tunatumia kwa hiyo kispika ni jadi ya Watanzania, ni asili yetu na ipo. Kwa hiyo sisi hatubezi asili yetu, na sisi tunaiendeleza, na tunawaambia Watanzania wenzetu kwamba hata Simba ambayo ni klabu kubwa Afrika inaweza kutumia kispika kuhamasisha mashabiki kuja uwanjani.
Bwana Aggy, watu wanatamani kusikia bwana, mara mwisho Simba kucheza na michuano ya klabu bingwa hatua ya kufuzu robo finali mliweza kutolewa, hatua ya makundi mliweza kutolewa na Jwaneng Galaxy. Safari hii pressure ipo kiasi gani na mmejiandaa vipi bwana kama mashabiki? Maana wengi wanasema kwamba pengine mnaweza mkang'oa hata viti bwana.
Kwanza tuna uzoefu. Tulianza na UD Songo kama unakumbuka. Tulidraw kwao, tukadraw kwetu, wakapata ile goli la ugenini likawapa advantage. Tukaja na Jwaneng, tumejifunza, tunajua. Unajua ukiumwa na nyoka hata jani likikugusa lazima ushtuke. Safari hii tumeenda na tahadhari kubwa sana, ndio maana tunaambizana twende uwanjani tukahamasishe, twende uwanjani tukaanikize. Chochote kwenye mpira kinaweza kutokea. Sisi hatujitapi bana kwamba De Agosto timu ndogo, timu ya kawaida sana. Hatusemi hivyo. Sisi tunauheshimu mpira na tunajua mpira ni dakika 90, mpira unachezwa uwanjani. Wale wako 11 na sisi tuko 11. Na tena nikupe siri moja, wale jamani wazuri sana wakiwa away kuliko wanavyotumia uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo sisi wana Simba tumejipanga na tunajua tuna faida ya magoli yetu matatu.
Na tunajua namna gani ya kwenda kutumia uwanja wetu kwa sababu uzoefu tayari tunao.
Agi, nyie kama wahamasishaji, kuna nyimbo nyingi tumeona zikiwa zinatolewa za kuwataja wachezaji afu baadaye wakiondoka hiyo nyimbo inakuwa imekufa.
Bwana Agi.
Labda kama wahamasishaji wa Simba Sports Club umejipangaje kutoa nyimbo nyingine ambayo itakuwa ni ya kudumu sasa, ambayo ina maudhui ya kudumu jumla?
Ya, tumeona hicho kitu kimetokea, so leo ni miaka kwamba mchezaji anaondoka, mchezaji ameajiriwa na ile ni kazi yake na anaweza kuondoka kwenda timu nyingine. Nafikiri sasa hivi ukiangalia nyimbo nyingi za Simba ambazo zinatungwa sasa hivi ni nyimbo ambazo haziwataji wachezaji. Kama hivi King Faida ndo anatumiwa sana na Simba Sports kutunga nyimbo zetu za Simba. Kwa hiyo kama anatumiwa sana kutunga nyimbo zetu za Simba, ukiangalia vinyimbo wanavyoviimba haviwataji wachezaji. Tunaanza kutoka taratibu, hatuwezi kubadilika kwa haraka. Kwa hiyo tunaenda taratibu. Sisi tunataka tubadilishe kila kitu kwenye soka la Tanzania, ushabiki, ushangiliaji wa uwanjani. Safari hii Simba watakuwa na bendi lile kubwa ambalo halijawahi kutokea na haijawahi kuwepo. Manake Watanzania huwezi kuwabadilisha kwa haraka, tutaenda taratibu, tutajifunza, tutaenda taratibu. Na itafikia hatua kwamba nyimbo zetu za Simba na sisi tutakuwa na wimbo maalum ambao utaimbwa uwanja mzima na uwanja mzima utaitikia. Taratibu tunaenda na tutabadilika na tutafika. Kama tumeweza kubadilisha Tanzania kwenye bara la Afrika, kwenye soka la Afrika, Simba ikaonekana iko juu, kwenye hivi vitu vingine ni vidogo sana, tunaweza tukabadilisha na tukafika mbali.
Bwana Agi, nashukuru sana.
Poa, asante.